Ujasiri wa Mwalimu Nyerere ni kwa sababu alipewa siri na viongozi wa kanisa kwamba Tanzania, Tanganyika inaweza kupata uhuru bila kumwaga damu. Na sasa sisi viongozi wa dini mnaotuona tunajua zaidi kuhusu mkataba na siri iliyopo, na ndiyo maana tunawatia ujasiri viongozi wengine na wanasheria na watu wengine kwamba Tanzania tunaweza tukaondoka kwenye mkataba kwa gharama kidogo. Mnajua Djibouti wameingia gharama kubwa sana. Mnajua kuna sehemu nyingine, lakini si Tanganyika, Tanzania tunaweza tukaingia katika mkataba kwa gharama kidogo. Kwa hiyo kuukatisha mkataba ni uovu mdogo, ni gharama ndogo. Kuendelea nao ni gharama kubwa sana. Ni heri tuongee leo, baada ya kulala watoto wetu watakuja kusema kwamba tuliongea. Kwa tuko hapa kama viongozi wa dini kuwaeleza Watanzania kwamba huu mkataba umeingiwa kwa sababu ya ufisadi wa watu wachache. Sasa hawa waliokula hela hizi kuingia kwenye mkataba wazitapike. Hawa waliopokea hizi hela na wanawapa wengine, wasipozitapika wao zitatoka nao na kizazi chao. Na serikali iliyoko madarakani itaheshimika tu endapo itafanya vizuri katika huu mkataba. Vinginevyo kule Zambia, Kenneth Kaunda na kitambaa chake cheupe, watu walimpenda sana, lakini wa Zambia walivyoamua, akatokea jamaa mmoja anaitwa Chiluba. Alikuwa mfupi kuliko hata mimi, alikuwa na mwili mdogo kuliko hata mimi. Sasa watu waliokuwa na mzunguka Kaunda wakawa wanamwambia, iwe wa mdala, yani wewe mzee, amna kitu huko. Na kuambia Kaunda aliondoka mzima mzima. Magari yamekuja kumpokea siku ya akashangaa amepigwa nini? Magari yanaondoka enda kumchukua mwingine, ameshinda uchaguzi. Hawa walioko madarakani, hili la bandari litaondoka nalo, na tunataka waondoke kwa heshima. Lakini wakiendelea hivi, sisi tuko hapa tunawaambia Watanzania, tunaongea, tunaomba, lakini Watanzania wakija kuingia barabarani hakuna atakayetoka. Watanzania wakiamua kupiga kelele kuja wote barabarani itakuwa shida. Hao waliovujisha mkataba huu kwetu si viongozi wa dini, ni watu wetu, ni waumini wetu, wanaona ila wanaogopa, kwa sababu kule wanashughulikiana, wanaogopa. Kwao tuna siri kubwa zaidi ya hizo. Sasa hawa watu hawatawalinda ninyi siku ikifika.